Akikutengenezea picha, unasema kwa kweli hapa lazima nitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akikuangalia anasema mwanangu anachokiwaza anawaza ujinga na upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana tukaja hapa kujua kwa nini tofauti ya mawazo ya Mungu na mawazo ya mwanadamu. Hata mimi nilipokuwa nikiwa mvulana, nashukuru Mungu alinipa talanta nyingi sana. Yaani nilikuwa najua vitu vingi vidogo vidogo. Kwa hiyo vile vitu nilivyokuwa navijua kila mtu kuwa anataka niwe jinsi anavyotaka. Kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kutengeneza magari haya ya maboksi, magari ya mabati, naweka mota, magari yanatembea. Kwa wengine wakaja na mawazo, huyu jamaa anatakiwa awe engineer wa magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na uwezo wa kutengeneza sinema. Wakati huo kulikuwa sinema ni ya Yesu tu, lakini mimi nilipata neema ya kujua. Nilikuwa nachukua hii mikanda hii. Wakati huo enzi hizo ulikuwa ukipiga picha unapewa ilikuwa inaitwa nini?
Nega. Nega.
Negative. Sasa nilikuwa na uwezo wa kuchukua ile negative, nikaweka mkanda, nikaproject, nikaweka balbu, nikaweka na lens, alafu kulikuwa kuna kakitu nakaweka kwenye yale matundu, nafunga mota, ukizunguka unaona video kabisa, watu wanafanya action kasoro tu sauti. Yaani unaona kabisa watu wanatembea lakini ni bubu, hawana sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa na vitu vingi, wakawa wanasema wewe bwana inatakiwa ukasomee yaani sasa hayo ni mawazo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanafanya hivyo kwa sababu kuna vitu wanaviona ndani yako. Ndio maana wanajaribu kubashiri kwamba wewe bwana unatakiwa ufanye hivi vitu. Kwa nikatoka hapo nikaenda mbali, nikaanza kutafuta mikanda ya sinema. Wakati ulikuwa ni kule Kigoma sinema, unakwenda kwenye mikanda ambayo imeharibika, unawaomba wale watu wa store, wanakupa hata vipande vya mikanda ile. Sasa nikajaribu kuuliza hivi inakuwa kuaje? Mbona watu wanasema mimi najaribu kufanya lakini inashindikana? Hawaongei, wanaonekana tu wanacheza action lakini hawatoi sauti. Yule bwana akaniambia unaona kwenye ule mkanda ule huko nyuma huwa kuna kamstari keusi. Kale kamstari keusi ndo wanarekodi maneno. Nikasema sasa anafanya fanyaje? Akasema chukua hedi ya redio, ukigusisha pale itarekodi. Nini nikajaribu kufanya hivyo vitu lakini ikawa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zote zilikuwa ni jitihada, ni ujana sasa. Yaani tunaona mawazo hayo. Lakini kadri nilivyokuwa naendelea, Mungu akawa amenipa kipawa cha kuchora. Kwa nilikuwa najua kuchora sawa sawa. Yaani sio kuchora hivi katuni, yani kuchora, yani ni kuchora na kuchora kweli. Yaani kama ni picha mtu akiona nafikiri imepigwa, lakini nachora. Kwa hiyo akasema huyu bwana, wewe unatakiwa uwe mchoraji mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa nikichora najisikia furaha. Yaani furaha, yaani najisikia raha. Unajua ukifanya kitu ambacho unakipenda, yani unajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa leo mchungaji ukimwambia aache kuhudumu kanisani, utampa wakati mgumu. Kwa sababu tayari ni kitu ambacho kiko moyoni. Yaani ukiamka, yani asipokuja kanisani hapa anaona kama yani ameasi. Kwa lazima ajitahidi afike hapo kwa sababu tayari moyoni mwake hicho kitu kipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi hicho kitu kilikuwepo. Kwa nikasema hamna namna. Sasa binamu yangu alikuwepo, alikuwa ni mtu mzima wakati huo, nafikiri ndo anaenda chuo. Akaja nyumbani akanikuta, na ndiye aliyenilea hapa Dar es Salaam. Akanikuta, akaniambia, unajua kuchora sasa ili ufanikiwe inabidi usome sayansi. Maana yake kuchora inahitaji sana ujue sayansi. Yaani pale ni kama kwa sababu nilikuwa napenda kuchora, ni kama alikliki ubongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nilijikuta napenda sayansi kwa sababu tu nilikuwa tayari najua kuchora. Kwa nilipenda sayansi kwa sababu nilikuwa natamani nijue kuchora. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli nikadhamiria dhamira. Na nikiwa niko darasa la pili la tatu nilikuwa mzembe mzembe tu. Sieleweki kabisa yani. Naenda shule kama yani sijishughulishi wala sina hata dhamira. Nikiwa darasani mimi nachora tu. Nachora. Kwa matokeo yakawa sio mazuri. Sasa nikiwa niko la sita, alivyoniambia tu nikabadilisha msimamo. Nikasema hapana, haiwezekani. Miaka miwili kwanza, ile temu inayofuata mwalimu alishangaa. Sema, hivi ndio wewe Alpha ninayekujua? Ndio mimi mama. Alikuwa kuna mama mmoja anaitwa Mwalimu Mafuru. Akaniambia lakini ni sawa, wewe una akili sana, ulikuwa unazembea tu, kwa sababu watu wengi wanaojua kuchora wana akili, ila hawataki tu kujishughulisha. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi ikawa rahisi tu, nikafaulu, nikaenda form 1, form 5, form 4, form 4 hivyo hivyo mpaka form 6. Sasa tukiwa tuko form 6 pale pale bwana, ndo kila mtu anakuja na mambo mengi. Bwana, mimi nataka niwe fulani, mimi nataka niwe fulani. Tayari mimi na dhamira ya kuwa architect, yani niwe mbunifu wa majengo. Sababu nilikuwa naulizia, wakaniambia bwana, na nilikuwa nikipita barabarani nikiona jengo kubwa, yani na hili limechorwa, yani najisikia furaha. Hayo ni mawazo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mawazo ya mwanadamu. Sasa hata wewe ninajua una mawazo hapo mengi tu, una mawazo mengi, una makusudi mengi, lakini kuna misingi ambayo inaweza kukufikia kwenye mawazo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu akanisaidia nikapata dhamira ya kwenda kusoma. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kwanza wakati tu nimechagua hiyo kozi ni miaka 5. Zikaanza kelele. Kozi yenyewe miaka mingi. Hapo hizi kozi ni ngumu sana. Unaweza kufikia mwaka wa tatu ukafeli, ukaanza yani maneno mengi. Kiasi kwamba yani kama una stamina unapoteza mwelekeo. Sasa kwa sababu nilikuwa tayari ninapenda, nikasema liwalo liwe, nitakwenda kupambana vyovyote vile. Nikaingia darasani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Lakini kumbuka wakati ninasoma, yani ni mwanakasweta mzuri kweli kweli, tena sio wa kubipu. Yani wale waombaji, yani hata mtu akikuona hivi anaona kama unawaka moto. Yani maisha hapo nimekupa hii historia, nakwambia kuanzia form 1 mimi niko katika Ukristo. Na nimetoka Roma, nimeingia Pentekoste, nikatengwa na familia. Wakasema walokole huo wanafeli. Watu wakagoma kabisa kunisomesha. Wakasema huyu jamaa tumsomeshi. Na nikamwambia Mungu, nataka udhihirishe, kwa sababu nikifeli tu hapa Mungu umeniangusha. Sababu tayari familia ishasema walokole huo wanafeli. Nilipokwenda form 5, kakangu mmoja akajipendekeza akasema, kumbe uko serious dogo. Akanunulia kiatu kimoja, kipindi hicho kilikuwa 40,000, gharama kubwa sana. Sasa hivi mtu akununulia kiatu cha 500,000. Kuntia moyo, akasema umefanya vizuri. Kilikuwa 40,000 nakumbuka. Hicho kiatu nenda nacho form 6, watu wanashangaa. Kumbe jamaa na yeye alijitutumua tu, yani angalau kuniridhisha. Nikaenda form 5. Kumbuka hayo mambo yote yanaenda, lakini yanaendana na nini? Na maisha ya Ukristo kama kijana. Sasa inatokea hivi, ukiwa na akili siku zote watu wengi wanakuja sana uwasaidie. Kwa mimi nikawa na kanuni, akija dada namwambia mlete na mwenzako. Yaani mimi nilikuwa sikubali aje binti nimfundishe peke yake. Kaka Alpha, nataka unisaidie somo fulani. Naambia sawa, haina shida, tafuta na mwenzako. Ni nini? Nilikuwa natengeneza mazingira kwamba yasitokee mazingira yoyote ya kuwa mimi na binti kwa muda mrefu nikamzoea, nikaanguka katika dhambi, nikaribu kusudi langu. Kwa nikawa nasimama katika huo msimamo. Jambo la kwanza. La pili, kila dada nilikuwa nasoma naye nilikuwa namuita dada. Binti yote nilikuwa nasoma naye nilikuwa namuita dada, yoyote hadi chuo dada. Kwa nikatengeneza mazingira kwa kila binti akiniona ananiita kaka Alpha. Sasa unaweza kumwazia mabaya kakako, ni ngumu. Kwa nikatengeneza, lakini sasa kwa nyewe ni ngumu. Kwa nyewe ni ngumu sasa hivi hata kusema dada kaka hawa watu. Labda kwa msaada wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote yalikuwa ni mawazo ya mwanadamu, mawazo ya mwanadamu. Kama njia zangu za kujisaidia angalau nifike kwenye yale malengo. Nikamaliza chuo safi. Nakumbuka nimemaliza chuo nikiwa hapa. Wengi walikuwa wanajua mimi ni teacher. Aliyekuwa anajua kama nafanya kazi hapo alikuwa ni mchungaji, kwa sababu yeye ndo aliniombea. Nimekuja na vyeti vyangu nikamwambia mchungaji nimemaliza lakini nimepata kazi. Akaniombea. Tena nimeenda kwake.
Akaniwekea mkono akaniambia kafanye interview. Wakati huo mimi napata interview ya mambo ya anga, sio architecture. Ila waliomba tu akasema mtu yote mwenye degree ya science. Akasema kwa kuwa architecture ni science, haina shida. Kumbuka ninatoka kwenye architecture ninakwenda kwenye nini? Kwenye mambo ya anga. Tayari kusudi lile la kuwa architecture limefanya nini? Halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jitihada na nguvu zote za kujitunza ni ili niwe nani? Architect, nichore. Na kweli nikatimia kabisa. Ni mchoraji mzuri. Hata hili kanisa nimelichora, sio hili tu. Kuna makanisa mengi. Mkipata neema mkienda Kwembe mtaliona kanisa la Kwembe. Yako mengi sana. Lakini sio ninalofanyia kazi. Nikakaa mwaka mzima sina kazi. Nikakamatwa kweli kweli. Sina option. Unajua ukiwa una hali ngumu unachagua kazi yote iliyoko mbele yako. Lakini nikasema anyway, kazi ikaja. Nikamweleza binamu yangu ambaye ndo kaka yangu sasa hivi alikuwa ananilea, wako jirani na mzee Manase. Nikamweleza nimepata, akasema Alpha, kule kwenye mambo ya anga huwezi kupata kule. Mwisho wa siku nikapata. Tukaenda training, tukamaliza, nikapata ajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo ndo mpaka sasa nipo. Sasa hata kuna watu nikikutana nao wananiambia sasa Alpha, kule unafanya kazi gani? Unachora au unafanya nini? Mbona tukuelewi? Maanake sisi tunajua tumesoma na wewe mambo haya. Mbona tunakukuta huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikueleze kwa nini kuna kusudi la Mungu, yani mawazo ya mwanadamu na mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anatuambia mawazo yetu na mawazo yake ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa upo hapa mdada, una picha, una fikra, ninataka mwanaume wa namna hii, yuko namna hii, yako namna hii, awe hivi, awe hivi. Hizo ni picha zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu yuko tofauti na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa mko mkaka hapo, yaani umekaa tu, yaani uko serious kabisa na kwenda kuomba kwamba Mungu nataka unipe kazi nzuri, niwe mfanyabiashara mkubwa. Yaani Mungu anakutazama. Mimi nilipata neema, mchungaji aliwahi kunihadisia. Mchungaji alikuwa muuza vitabu bookshop. Lakini chanzo cha yeye kuwa mtu wa bookshop lilikuwa jambo hili moja kwake, uaminifu. Yaani uaminifu ndio ulimtoa Tabora ukamleta Dar es Salaam. Lakini sasa ukiangalia sasa, ukienda mbali ukichunguka zaidi, uchungaji unahitaji uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuta ni kakipengele kadogo, kumbe anatafutwa, yaani linatafutwa jambo kubwa, lakini unatafutwa kwenye jambo dogo sana. Yaani linaanzia mbali mno. Ukasema sasa what is uaminifu? Uaminifu wa nini huu? Kazi yake ni nini? Nikauze tu vitabu. Lakini kumbe hapana. Alikuwa anasogezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasogezwa kutoka kwenye Tabora aje Dar es Salaam ili kulitimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini asingekuwa mwaminifu, angekuwa anachunga mbuzi huko na Singida au Tabora, angekuwa anaendelea na shughuli za bookshop. Lakini sasa yale yalikuwa ni mawazo yake. Yamkini anawaza mimi nataka tu niwe mtu wa kuuza vitabu, nitakuwa naenda Nairobi, na huwa anatuhadisia siku zote akisimama madhabahuni. Lakini kumbe baadaye Mungu akamsogeza akamsogeza, lakini lile tunda bado lipo. Mungu analisimamia lile kusudi kwamba nitakwenda kupa kitu fulani kwa sababu tu una kitu fulani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoliangalia kusudi na mawazo ya mwanadamu lazima tuyapime. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie mawazo ya mwanadamu yakoje. Ili kama ulionayo uanze kuwaza waza, hivi kweli haya ni ya kwangu au ya Jehova? Na haya kila mtu anayo, hata mimi nilipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka sasa hivi kuna mawazo bado ninayo, yamkini yale ni ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayapimaje kama kijana? Jambo la kwanza, mawazo ya mwanadamu huwa tunatamani yaende kwa haraka. Ya kibinadamu, yani unatamani yaende kwa muda unaotaka wewe, unatamani afike hata kama umri bado unatamani, kwa sababu si yako kwenye picha umeshayajenga, unayo Unatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza.
La pili, mawazo ya mwanadamu ya picha yanabeba tamaa, yapo ndani ya tamaa, yani kile unachokitamani. Yani ningekuwa, yani natamani ningekuwa kama katibu na safiri safiri nini. Kumbe na mimi wakati nakuambia hivi, yani safari hizi kuna wakati zinanichosha, nakutana na vipingamizi vingi, nakutana na vitu vizito. Lakini unaweza kukuta mtu yuko nje sema, yani wewe hata mimi ningekuwa nasafiri sasa ningekuwa na enjoy sana. Yani katibu unaposafiri mara nasikia umeruka huko, yani I say tamaa ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wako barabarani hivi, na sasa hivi unajua bora hata sisi sasa hivi ndio mnatuvuruga, na vijana mnatuvuruga. Yaani zamani tulikuwa sisi mambo haya ya picha, sio umejirusha mko bichi na mwenzako mmetoka nini, sisi tulikuwa hatunayo. Japo sio zamani sana lakini hayakuwepo. Sasa nyie sasa hivi mnarushana roho, mara mtu yuko bichi nini, sasa ukiangalia unatamani, aisee, ningekuwa kama na huyu, wako bichi safi. Hizo ni tamaa zako sasa. Ndio maana ya mawazo yanajenga tamaa, kile unachokitamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine hapa, mawazo yako ya kibinadamu unataka yalete sifa kwako. Yaani kile unachokiwaza, yaani kikuletee sifa. Sema huyu jamaa, huyu jamaa, ndio mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tulipokuwa tukisoma, hata tulipokuwa tuko sekondari, mtu alikuwa akisoma science, yani anajiona yeye yuko super, anajiona yeye ana sifa tu hizo. Hizo ni sifa. Unasoma nini? Art. Yaani uko ukisoma science ndio unaonekana eti mwanafunzi una akili. Kombi gani? PCM, PCB, ya safi. EGM, Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mawazo. Mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma PCM afu ukajikuta jitu limesoma arts, unaenda linakuwa jitu kwenye kampuni pale. Katika pale una nidhamu tu na ma PCM yako. Ndio bosi. Mungu angalie PCM. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia kusudi lililoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni mawazo ya kibinadamu, mawazo yetu sasa. Yaani yanatengeneza ile sifa. Unataka kufanya jambo kwa sababu unataka sifa. Wala si kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wako. Sasa hayo mawazo yako yapime hapa. Ukiona yapo kwenye nani ujue haya kwangu. Yaani nataka mwanamke, yaani watu wakipita waseme naam jamaa kaoa. Uangalie kusudi. Unaangalia na wadada sasa hivi, unajua hii dunia ni hatari sana. Na wadada wenyewe wanakuambia yani unataka mwanaume, yani unatoka naye hata unamtambulisha huyu ni Mr. wangu. Sio mwanaume kama anarudi nyuma. Hapo. Kumbe sasa huangalii kusudi. Unaangalia furaha za moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo wanakuambia hivi wana saikolojia, sio mimi, wana saikolojia wanakuambia hivi. Watu wenye akili sana huwa wana mambo mengi, halafu hawavutii. Sasa sio mniulize mimi leo tu katibu wewe mbona unatuvuruga? Hii ni saikolojia. Yaani kwamba watu wenye focus, wenye mambo makubwa, wenye akili nyingi, wenye kubeba maono hawana mambo mengi na wala hawavutii. Awe ni mwanamke au mwanaume. Asisemi uache kuvutia. Hiyo ni saikolojia. Hiyo ni saikolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu katibu vipi mbona unatuvuruga? Hapana. Yaani nataka nikupe uelewe mawazo ya mwanadamu na mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa tunapofikiria. Kwa hiyo ukiona mawazo yako hayatengenezi utukufu wa Mungu, ni utukufu wako, basi umekwisha. Yaondoe. Ila bado una nafasi ya kumwomba Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Bwana, mawazo yangu yapate kibali mbele zako. Kumbe kuna uwezekano kabisa yale mawazo yako ukayaomba kwa Bwana, ukayatransform yapate kibali. Yakipata kibali maana yake Mungu anayachuja.
Linaweza kuwa ni wazo, nataka niwe na nyumba nzuri, anasema okay, haina shida, nitakupa, lakini ngoja nikupitishe katika hili ili usiwe na kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuchukue wewe sasa hivi ghafla unakuwa na fedha. Wewe utanzarau wewe ghafla. Yaani hujapita kwenye mazingira magumu, hujajua unyenyekevu ni nini. Maana ghafla una hela nyingi. Unasema katibu mpumbavu, mchungaji hafai. Lakini kuna sehemu lazima akupitishe pitishe kwanza, ukongolewe masikio, utolewe ubongo, safi, ujinga ujinga utoke. Ushakaa sawa. Akishakupa, ukimwona katibu unasema katibu nakushukuru sana. Tayari aishakuweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka? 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 Ase. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuiangalie. Mawazo ni ya mwanadamu. Pia mawazo ya mwanadamu, kipengele cha 4. Yaani siku zote unayajengea picha ya furaha, amani na upendo. Yaani mawazo yako huwezi kuyajengea mawazo tunaenda kukimbizwa. Hamna. Inawezekana kweli? Eti unawaza sasa, yaani uko mbele nitakuwa jinga, pumbavu, jizi. Hamna. Lazima uwaze yale mazuri. Yaani unawaza amani, furaha, upendo. Inataka kama ukiwa unamwaza mwanamke utakaye kwa atakuwa amazing. Nikikaa naye pale, tunaimba na kusifu na kuabudu. Haleluya. Hayo mawazo yako sasa ya Bwana ndio utajuta. Ya Bwana utajuta. Hivi kweli niliomba? Haleluya. Yaani ya kimungu yeye anakuja na changamoto. Lakini hayo ni mawazo sasa ya mwanadamu. Yaani yako safi, hayakosei kwa sababu picha yake ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanuni ya haya mawazo bwana, ukitembea na Mungu sawa sawa, yaani ndani ya mawazo yako kama hayatotimia 80%, lakini yatakuwa ndani ya 70, 80, 90. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mawazo ya mwanadamu na ya Mungu ni vitu viwili tofauti. Lakini ukiwa na Mungu, sisemi kuwa Mpentekoste jamani, naombeni niwape tofauti kidogo. Ukiwa mcha Mungu, yani uko ndani ya Mungu, ndani ya kanuni za kimungu, yani unaweza kujikuta yale mawazo yako yanaenda ndani ya kusudi. Kwa hiyo kama ulikuwa ukiwaza hili linatokea hili, ukiwaza hili linatokea hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa what's come? Mimi nikaenda kusomea mambo ya anga, si ndio? Kwa hiyo nafanya shughuli nyingi nzito, zingine mchungaji ndo anaelewa, sababu mambo yote siwezi kusema, ila mchungaji mwingine anajua, mengine ni very risky. Lakini ukifika kule kule kuna wakati wanakuita, yani kwa kutumia hii taaluma ya architecture unaitwa, kwa sababu bwana wewe una idea na hivi vitu, tunakuomba uende kwenye kamati fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza kufikiri, kumbe sikuisoma hii kwa bahati mbaya, kumbe imekuja huku pia imeleta kusudi. Yaani kwa sababu tu una idea vitu fulani, tunakuomba kwenye kamati hii uingie kwenye vitu ambavyo hata usingeweza kuwepo, lakini unapelekwa kwa sababu ya kitu ambacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapokuja kwenye makusudi ya mwanadamu ndio tunaona haya. Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza 19. Hapa tutaona sasa mawazo ya mwanadamu yalivyo. Hii tunaangalia kibiblia. Pale nilikuwa najaribu kukuelezea. Muda umekwenda vijana. 19 2 mpaka 12.
Biblia inasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinywesha tena, akajinyosha tena. Mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Mstari wa 9. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi na nguvu, ukaipasua mlima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo na utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kisa cha Eliya kila mtu anakifahamu. Ni kama mimi na wewe. Eliya alikuwa na wivu sana na Bwana. Tuchukulie wewe una wivu sana na mambo yako, na pia yamkini una wivu sana na Mungu. Eliya ana habari kabisa wana wa Israeli wanaabudu miungu, lakini tunaona Eliya Mungu anamtetea. Mungu wa Baali wakasema anajulikane, sababu wale manabii wote waliuawa, wakabaki wanaabudu Mungu wa Baali. Lakini baadaye Eliya akasema kama nimesalia mimi na Mungu ajulikane. Wakatengeneza madhabahu, nyinyi mnafahamu historia yote. Baadaye Mungu akajidhihirisha. Mungu akaonekana katika moto, akalalua madhabahu. Na wale manabii wote akafanya nini? Akawaua. Sasa kitendo cha kuwaua manabii, yule Yezebeli akasema hapa hapatoshi. Akamsakata. Sema ha? Sasa Najua Eliya alijua kabisa hapa Mungu atanitetea. Akaona mambo magumu akakimbia. Kumbuka Eliya yani ametoka kumuona Mungu akimtetea, akilamba kwa moto. Sekunde chache anaingiwa na hofu, anakimbia porini. Eliya kuna sehemu anajuta, anasema Mungu, mimi si bora kuliko walionitangulia, bora tu nife. Yani hilo ni kusudi, yani haya ni mawazo sasa ya Eliya, bora mimi nife. Yani ndio Eliya anawaza sasa. Na jamaa akatamani afe kwa sababu alikuwa na njaa, akasema bora tu nifie kwenye usingizi. Jamaa amelala, kuamka nakuta mkate. Akasema Mungu naye bwana anaharibu makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Eliya hapa anajua kabisa hapa kwenye usingizi naondoka. Kisha mwambia Mungu ni bora nife kwa hali hii, kwa sababu nimepata wivu kwa ajili yako, lakini naona hali tete. Yezebeli ananitafuta ili aniue. Mungu akamwambia wewe, ninachokiwaza mimi sio unachokiwaza wewe. Ukaja upepo. Unajua kwenye maisha tusimzoee Mungu. Yaani usimzoee Mungu kabisa. Eliya kisha kuwa na uzoefu kabisa, anajua akiona miamba kelele. Sababu hata Musa wakati anatokewa na Mungu, yani ilikuwa ni patashika, miamba ilipasuka pasuka, yani mpaka Musa akasema basi. Kwa hiyo alipoona miamba inapasuka akajua hapa Mungu yupo, afu Mungu hakuwepo. Yaani ile Mungu alikuwa anampa tafsiri kwamba ninachokiwaza mimi sicho unachokiwaza wewe. Nyuma tu Eliya akatoka kuonyeshwa muujiza kwamba alilamba kwa moto, ukazoa madhabahu yote, ukasambaratisha kila kitu. Akaona miali ya moto inawakawaka pale, akasema hapa ndo yeye, ndo yule aliyeshughulika kule kwenye ile madhabahu. Alafu akaambiwa hapo Mungu hayupo. Akaja taratibu taratibu sana, kwa sauti ndogo mno. Kwa unaweza kuwa wewe una maono yako, una mawazo yako, umeyajengea picha. Ukaona ishara ishara ukasema huyu ndio Mungu. Kumbe hiyo inakuwa ni operation. Anakupeleka kwenye operation, lakini Mungu hayupo hapo. Lakini mwisho wa siku ukiangalia huku Musa, Eliya anapewa maelekezo, akawatawaza watumishi wa Mungu, ndo anapatikana Elisha. Elisha naye ndo akaenda, yani unajua Eliya alifanya kumtawaza Elisha, lakini wale watumishi wote wanne aliambiwa nani? Eliya. Lakini hakuyafanya yote yeye. Yeye alifanya tu kwa Elisha. Elisha ndo akatimiza yale aliyoambiwa nani? Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna baadhi ya mambo unaweza ukayafanya wewe, ukayawaza wewe kama kijana, Mungu akakupa neema ukayatimiza, ukatembea kwa uaminifu, alafu wakaja kuyatimiza watoto wako. Yaani ukiwa uzeeni unayashuhudia mpaka unaona la, unasema hili nilikuwa naliwaza kijana. Yaani ushakutana na mtoto wako unamwambia mwanangu leta tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani amegusa moyo wako. Unajua kabisa hili lilikuwa la kwangu, muda tu ulichelewa. Sio muda ulichelewa, Mungu alijua kabisa kwa wakati wako acha nitalihamisha kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yanatokana na nini? Kama kijana umejiandaa, umejitunza namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana unahitaji kuwa na nidhamu. Sisi tulikuwa tuna nidhamu ya hali ya juu. Sio nidhamu hii, yani ya hali ya juu iliyotukuka. Sasa unabeba mawazo yako, unabeba fikra zako, unazibebaje? Tuangalie mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu yakoje? Jambo la kwanza, mawazo ya Mungu yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Mawazo ya Mungu yanahitaji uvumilivu. Na mimi siku zote huwa nasema, dada, kama uko hapa, una mawazo mema mema mazuri, kijana uko hapa, Hiki kipengele kinahitajika sana, uvumilivu. Iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kipengele ni cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ngoja nikupe siri moja. Kama unatamani kuwa na ndoa nzuri, ipende kwanza ndoa, usipende mtu, penda ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka? Ukitaka uwe na mafanikio mazuri, ipende kazi yako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuyapenda mafanikio afu uipendi kazi. Si, mnanipata? Ukitaka mafanikio, unasema, unajua kuna watu wengine wanasema nataka niwe mchungaji ili niwe na madili. Kwa mfano unaweza kuta labda tumemweka kule shemasi kule yuko kwenye kitengo cha kuhesabu fedha nini, ikiwa naona hela hizi moyoni sasa aseme atuambie, anasema kumbe hapa Mathayo anafaidi, ngoja na mimi nikaanze huduma huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajapenda huduma, amependa nini? Sasa hapo ni mtihani. Lakini kabla hajapenda hivyo, ilikuwa inatakiwa aende kwa Mathayo. Bwana, mpaka umefika hapa imekuwa kuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akupe mlolongo ndo uchague. Kumbe kuna kulala njaa wakati mwingine. Kumbe kuna kutukanwa sana na washirika. Kumbe kuna wakati unadhihakiwa. Ndo utachagua sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno uvumilivu lazima lisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwanaume rafiki yangu, unataka kazi nzuri, haiji kirahisi. Sasa huyu jamaa anambia, yani katibu, yani sasa unaboruka. Yani sasa. Nikamwambia siku moja uje unitembelee nyumbani. Na mimi huwa na tabia, mtu akinitembelea nachukua albamu zangu zile za zamani nampa. Hem, ziangalie nilivyokuwa uone mpaka sasa hivi. Yaani kuna watu unajiona ukijiona sasa hivi nilikuwa naumwa ukimwi kipindi kile. Mifupa. Lakini sio mifupa. Shule hadi tete. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo ni kulitimiza nini? Kusudi linabeba uvumilivu. Sasa mtu akishakuona huku na shine anajua nini yalitokea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anakuona ni mama mzuri, unajiheshimu, unasema yaani ningetamani kuwa na yaani mama mwenye hekima kama yule, ajui kama huku chini ulijitunza sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kwani mtu kumuita kahaba anabatizwa na nani? Wanaobatiza mtu kahaba ni wakina nani? Si watu. Wanaobatiza mtu mwenye hekima ni nani? Si watu. Maana yake unabatizwa kutokana na jinsi ulivyo. Sasa mtu anafikiri inajengwa tu kirahisi. Hapana, iko hivyo. Kuna misingi inatengenezwa. Yaani ukitaka kutengeneza, nataka niwe na mfumo wa maisha, unaanza sasa ukiwa kijana. Yaani usiji ukakurupuka. Yaani ndio maana nasema hivi, ana heri yule. Yaani wewe umepata neema kumtumikia Mungu bado kijana, sio shukuru. Shukuru kabisa. Yaani kuna watu wanamtafuta Mungu aisha kuongoroka, hawana meno, wako hoi. Na nakwambia yani mimi enzi zangu ningekuwa kijana, yani mimi nisingeta mchezo tu leti. Usipate habari ningekuwa nini, mshapoteza. Waachia waliopata neema. Sisi tuliopata neema sasa hivi ndio tuna muda wa kuitumia ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdada usijirahisishe. Yaani wewe ukikaa tu mnyororo wa wavulana saba waisha kutongoza na wote uliwakubalia, unawavuruga. Una Mungu huna, au umjui Yesu yukoje, humjui Roho Mtakatifu. Unaingia kwenye ndoa ulishakuwa na taarifa wanaume kama 100, unashindwa kujua kwangu ni yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikukwaza tu yule unamkungua sazu wangu, bwana angekuwa hata sazu wangu alikuwa anatumiaga message. How sure you are hujaishi naye?
Ukienda kwa Kasambilimbi na yake kuvuruga unasema ah, bora angekuwa yule nani yule. No. Ni kwa sababu ukusimama kwenye kusudi. Kwa hiyo jambo la kwanza, uvumilivu ni muhimu sana. Ukiona kabisa una uvumilivu usiolewe, na ukiona kabisa kama una uvumilivu usioe. Kula bata mjini, tupiga maombi hapa, rudi, sisi tutajua tu jamaa uvumilivu hana, na mchungaji atakuelewa mpaka unazeeka, safi, maisha yanaenda. Lakini kama una tunda la uvumilivu, hiyo sifa unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka vijana? Ninaeleweka? Kuna kijana amekaa, yani amekunja na mikono, ananielewa, lakini usiishie kwenye kunielewa. Practice it. Tenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tenda. Mimi ukibahatika kuwajua wote niliosoma nao watakwambia. Yaani mimi kuna watu walikuwa wanasema ah, huyu jamaa hajapata hela. Akipata hela atabadilika. Watu wanaona hela ninazo, niko vile vile. Kwa sababu gani? Ukiishi kwenye kusudi, mazingira yakubadilishi. Lakini kuna mtu akipata tu hela, mchungaji anasema kuna watu akipata hela wanaongeza wake. Jamaa kapata tu mke. Yaani akipata tu hela anaongeza. Wewe ni wa kwanza. Waambie kina Sulemani wanajua. Watu 700 na wengine 300, 1000. Alafu akasema yote ni ubatili. Hakuna jipya chini ya jua. Hebu ukijifanya wewe ni mzuri sana, hamna kitu. Unajidanganya. Tembea kwenye kusudi. Unapelekwa kwenye kesi za kijinga jinga, eti oh, tumekubaini umezini na mtu. Haileti picha nzuri. Sio tu kwa kanisa. Haileti picha nzuri tu hata katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haileti, yani haileti picha. Sawa, umeshaokoka, uko na mke wako nini? Dada mmoja anapita, yule kaka hana kitu, namjua A to Z. Unajisikia? Nataka unapita barabarani mtu akikuangalia hivi asema hili jamaa liko wapi hivi? Limetoka Israeli nini? Kila kitrace. Hajai kuona tena binti hata mmoja. Yaani hana hata cha kugeza kusema huyu mimi namjua wala nini. Kwanza unamweka safe hata mke wako. Kila kitrace asema yes, nimepata chuma. Sio unakaa pale, hey, wewe acha. Yule kaka alikuwa hatari, alikuwa kiwembe yule. Alafu na mke wako anasikia, anakuja ati baba fulani nasikia ulikuwa kiwembe. Bwana Yesu anatuokoa. Yesu anatuokoa. Haijalishi Yesu anaokoa, lakini tayari ushaacha rekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama umeokoka unaweza kujitunza sasa hivi, kwa nini usiishi maisha hayo? Yaani unataka watu waanze kuishi kwa historia zako? Hao ni wale walimjua Mungu wakiwa tayari ni watu wazima. Wewe umepata neema, unamjua Mungu, hujachafuka. Kwa nini ujichafue ndani ya Kristo? Yaani uko ndani ya Kristo utengeneze rekodi mbaya. Unajua ni kwa nini niliwauliza majina yangu? Nikasema Ngungutile alimzaa Buzenzeli, Buzenzeli alimzaa Rafaeli, Rafaeli akamzaa Alfa, Alfa akamzaa Spedikta. Maana ni kwamba kuna baadhi ya mambo ukiyafanya utayapeleka, utayakuta huko huko. Wewe umechezea watoto wa watu. Na yeye katoto anacheza ili usikie uchungu. Usikie uchungu namna gani watoto wengine wanavyoumiza. Mimi kidume bwana najua sana. Subiri. Na Mungu anakupa watoto wa kike wengi kweli hapa. Ili uwe na toba nzuri sawa sawa. Sasa kwa nini lazima uwe na tunda la uvumilivu katika haya mambo? Kusudi la Mungu linabeba uvumilivu. Tusome tu Yeremia, muda unakwenda. Natamani tuishie hapa kwa sababu muda huturuhusu. Siku nyingine labda mchungaji kama atatupa ridhaa tuongeze kidogo. Maana saa 12 na dakika 7. Yeah. Hebu nisome Yeremia 29. Mungu anatuwazia mawazo mema siku zote.
Yeremia 29 Mstari wa 11.
Yes.
Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Unajua sisi wanadamu ni watu wa ajabu sana. Hata Mungu atomwamini. Hata Mungu atumwamini. Kwa sababu kama Mungu anasema ninawazia mawazo yaliyo mema, kama unataka kumtangulie Mungu, maana yake umeona kama Mungu anachokusema na kudanganya. Kwa sababu kama tungemwamini kweli Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, tusingeenda ovyo. Mimi na uhakika kabisa. Na hii ndio inaonyesha ishara kwamba hata Jehova, yani Mungu aliyetuumba, anajua idadi ya nywele zetu, anajua siku za kuishi kwetu duniani. Yeye anatubariki. Yeye ndio anatoa kila kitu, bado hatumwamini. Sasa kama muamini Mungu kweli, katibu utamwamini wewe? Mchungaji utamwamini? Kama Mungu mwenyewe amekwambia ninakuwazia mawazo yaliyo mema, umeshindwa kuiamini? Yaani Mungu kabisa amekwambia dadangu, mimi nakuwazia mema. Mungu huyu anakwambia tulia mwanangu, kaa hapa, nataka ukae hapa, ninakuwazia mema. Unaambia Mungu na wewe naye mambo yako mema mema, ngoja niende huko. Ndio maana yake. Lakini kibiblia ni kwamba Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Kitu cha pili, jambo la pili, mawazo ya Mungu yamebeba kusudi. Yaani siku zote ukiona Mungu anakuwazia jambo lina kusudi, yaani limebeba kusudi. Lakini mawazo ya mwanadamu yamebeba tamaa. Lakini mawazo ya Mungu yamebeba kusudi. Yaani lazima mwisho yahitimishwe na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tuchukulie kwa mawazo ya kawaida, mchungaji yuko Singida huko, angekuwa anawaambia habari, jamani, mimi nitakapokuwa mkubwa nitakuwa naenda Israeli na nini, wangemuelewa. Kuna watu wangemuelewa kule Singida, wangeambia sasa huyu kijana huyu anapokwenda anakwenda kufanya nini? Kuchanganyikiwa. Lakini Mungu akaweka kitu kimoja tu kwake, uaminifu. Nani aliwahi kuwepo kwenye mkesha hapa wa usiku? Akaja mchungaji Lusekela wa Lindi Street. Alishuhudia hapa akasema, jamani, mchungaji wenu yani katika kipengele kikubwa zaidi. Sasa uaminifu unajua umebeba mambo yote. Akasema aliwahi kuwekewa hela ikaandikwa, sijui alikaa nayo miezi mingapi, wakaikuta ile ile. Sasa angekuwa mtu mwingine angeitumia afu akachenja akairudisha. Kwa kucheki maandishi, huyu jamaa mjanja, lakini wenyewe walikaa yani kutoka ikuta ile ile na alama, sasa ni kitu hiki chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitembea kwenye kusudi hapo Mungu anakutengeneza, ukilitimiza lile anatimiza kusudi. Unajikuta hukuwa una sifa, lakini nafasi ambayo Mungu ameshakupa yani inakulazimu. Kwa sababu mchungaji alikuwa ni mchungaji na yuko kwenye fellowship hizi za kihuduma, yani ni automatically apende asipende, anajikuta safari za Israeli zinamhusu, safari za Marekani zinamhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huko hapo anauza nyanya, unasema hivi kweli mimi nitaenda Marekani? Bwana usijinenee hayo, huwezi jua lolote linaweza likatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadamu tu ulisimamie kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, mawazo ya Mungu yanathibitishwa. Watu wa Mungu, ili Mungu athibitishe mawazo yake kwako, lazima yeye mwenyewe akuthibitishe. Yaani unajua Mungu afanye agano na mtu waluwalu, lazima ajiridhishe. Yaani lazima ajiridhishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani angalia, mimi mwenyewe nikikuhadisia kuna sehemu Mungu aliniridhisha, yaani alijithibitisha kwamba hivi huyu Alpha kweli, huyu kweli, huyu nitakwenda kumpa nafasi ABC, ngoja nimpitishe kwanza hapa, ataweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi hatuwezi kusema, kwa sababu tukisema tunasema huyu jamaa anajisifu. Tutatoa tu mifano kwenye Biblia kwamba kanuni ya kimungu Ili mawazo yake yatimie kwako, kabla hajatimiza lazima ajiridhishe. Yaani lazima ajithibitishe kwamba huyu kweli nitenda naye. Abraham, Mungu alikuwa amemteua, alimkuta anaabudu miungu, akamwambia sasa nataka uniabudu. Akamwambia sawa, haina shida, mimi tutakwenda pamoja na wewe. Na Mungu akampa ahadi kibao, akamwambia Bwana, mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa. Akasema lakini kabla sijafanya kuwa taifa, kuwa baba wa imani, lazima nijiridhishe na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema haina shida. Mwaka wa kwanza, wa pili, jamaa anagonga miaka 90. Ama hata kichezo. Wako na Sara wanakula bata tu mjini pale Israeli. Na wajakazi wengi, lakini katoto hamna. Sasa pale Mungu anamthibitisha Abraham. Abraham hapa hamna cha mchepuko wala nini, tulia tu. Yaani hadi Sara, yani Sara kwa huruma akamhurumia. Yaani unajua, yaani kuna wakati unakuwa mwaminifu mpaka mke mwenyewe anakuhurumia. Sasa baba watoto, mimi naona hali mbaya. Chukua hata mjakazi. Akazanaje? Hebu jifikirie. Nyie mjawahi kusoma pale. Ajili katembea, Ajili kamruhusu Ibrahim atembee na mjakazi. Sawa? Ibrahim akatembea naye. Alipotembea naye, yule mjakazi akaanza tena kumdharau nani? Sara. Na akamdharau Sara. Sara anamwambia Ibrahim, umfukuze. Mimi binti ananisumbua. Angekuwa ni mtu mwingine anasema, sio mwenyewe ndio ulitaka nizae naye, muache hapa. Angekuwa wanaume wa kizazi kile kile cha Doti. Tena kuja pastor, mimi simuelewi mke wangu aliniruhusu mwenyewe nitembee naye. Pastor vipi? Ananiambia tena nimfukuze tena. Ibrahim anajiwazawaza, Mungu akamwambia msikilize nani? Sasa wewe linakuja, kama Mungu alijua vile, kwa nini Mungu asingemwadhibu Sara wakati yeye ndo alikosea? Mungu angemwambia wewe ndio uliyefanya haya, tulia, vumilia. Lakini Mungu alichokiangalia alikuwa analiangalia kusudi, na aliangalia Sara moyoni mwake. Sara moyoni mwake aliwaza kama mawazo ya kibinadamu. Alijua, aliwaza kama nafsi yake kumfurahisha mume wake, yani kumuondolea huzuni. Yani kuna mambo unaweza kuwa unayafanya, yani unatamani Mungu, sina uwezo, msaidie huyu. Mawazo yako kama mwanadamu. Ndio maana hata Mungu alipomwangalia Sara akasema huyu dhamira yake ilikuwa sio mbaya. Dhamira yake ilikuwa amtimizie ahadi mume wake kama nilivyomwahidi Mungu kwamba nitampa nini? Uzao. Kumbe hakujua ahadi haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Akaifuta ya aji. Akamwambia mruhusu aende. Akapatikana nani? Isaka. Tunakwenda kwa Isaka na kuja Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya mambo tunapoyaangalia kubeba kusudi, lazima uangalie mambo katika kusudi la kimungu likoje, limebeba kitu gani ndani yake. Lazima uthibitishwe. Ibrahimu alithibitishwa hapa, akatembea kwa uaminifu. Akasema hii haitoshi, akapa mtihani tena, mtoto kampata. Jua lishazama, mtoto umempata saa 12, tunakaribia kuzima mataa. Unaambiwa kamtoe sadaka. Awe sio jambo jepesi. Lisikie kwenye Biblia tu hapo. Lione tu limeandikwa hapo. Yaani watu wa Mungu, wala hata katika maombi yenu msiombe ili jambo liwakute. Hili. Na hata kwenye mambo yako mwambie Mungu, hili la Ibrahim libaki tu hapa hapa kwenye maandishi, kwangu lisije. Sio jepesi. Una kamoja, jua lilishazama kabisa yani. Mama aoni. Mke anatembea kimkongojo. Nakwambia namtaka huyu mtoto. Ibrahim bila mawazo inakwenda tu, haina shida. Baadaye Ibrahim anataka kumtoa Mungu, anacheka sana, anasema sasa nimejiridhisha kwamba wewe unanipenda. Sasa lile kusudi ninalitimiza. Ndio anapatikana nani? Isaka. Isaka anakwenda kumzaa Yakobo. Twende kwenye story tena. Mimi nataka niwapeleke kidogo ili muelewe. Haya mambo hayajaandikwa kwa sababu tu kujifurahisha, ni kutujenga sisi.
Anazaliwa Yakobo. Yakobo anakwenda kwa mjomba wake kule, anakutana tena na kizungumkuti kingine. Kampanda Raheli, anapewa Lea. Mtihani mzito. Una uvumilivu hapa, si unaondoka wewe? Naambia mjomba ana roho mbaya sana huyu. Katika watu wabaya ni mjomba. Nimepiga miaka 7 ananipa Lea kweli? Kaongeza mengine. Kampata nani? Mwenye kusudi na mawazo ya Mungu. Alafu cha ajabu, yani uvumilizi umeanza kwa nani? Kwa baba. Anakuja kupatikana nani? Yusufu anakuja kupatikana kwa nani? Kwa Raheli. Kwa yule ambaye alikusudiwa na nani? Na Yakobo tangia mwanzo. Jua lishazama. Anapatikana nani? Yusufu. Hapa mawazo ya Kristo, mawazo ya Mungu lazima yathibitishwe. Sasa Yusufu na yeye ili atimize awe mfalme, awatumikie, yani kaka zake wamtumikie, inatoka huko. Kwa hiyo tabia ya Yusufu ilitoka kwa baba yake tangia anamtafuta mama yake miaka 14. Wewe unatikiswa tu hapo, umechumbiwa na mmoja, umeachwa, unaenda kujigemla. What is this? Unaniaibisha, unaniangusha kijana. Pambana, kuna kusudi liko mbele lenye nguvu. Umempata mdada, mimi nilikuwa nampenda sana huyo mchungaji. Mchungaji, kuna kijana mmoja wanapenda kumhadisia. Alimsomesha binti, alafu alikuwa na rekodi, kafika form 6 kamkataa kidogo achanganyikiwe. Bila mchungaji jamaa angejinyonga. Mchungaji akamwambia tulia, akampa kanseli, kamuonyesha kwa jamaa akatulia, akapata mke. Yuko Moshi sasa hivi. 13. Alafu kufika anamkataa. Sio kusudi, yale yalikuwa ni mawazo yako. Una invest kwenye mawazo yako, sio ya Mungu. Na Mungu ukiinvest hata ukipeleka bilioni, Mungu hajali. Si upumbavu wako, Mungu hajali. Mungu anaangalia kusudi. Unajua kuna watu, mimi nimeingia gharama sana, so what? Tukusaidie nini kama umeingia gharama? Si upumbavu wako, hujatembea kwenye kusudi. Ukitembea kwenye kusudi haina shida. Mungu akasema Yusufu haiko hivyo kirahisi. Wewe mwenyewe ulipitikana kwenye mbinde mbinde, babako alikaa miaka 14. Tembea kwenye kusudi. Yuko pale ana enjoy. Ana enjoy. Unajua kaka kwa Potifa pale anakula zake supu, kisha pewa miliki ya kutawala tawala vitu pale. Biblia inamzungumzia Yusufu alikuwa mwema na mzuri wa sura. Kwa kuna mambo mawili, alikuwa ni mzuri na mzuri wa sura. Si unaelewa? Yaani unaweza kuwa ni mzuri kwa matendo, tabia, sura mbaya. Sasa yeye alikuwa na vyote. Unaweza kuwa na sura nzuri afu tabia za ajabu. Zisikutishe. Hizo ni mbwembwe tu, morphology. Mungu namna anavyoumba. Yaani Mungu ni kama architecture, anakuumba mfupi, mrefu, nini, lakini kichwani anaweza kaeka akili nyingi. Unaweza kuwa una mguu lakini mzee hapa una zaidi ya ghorofa 100. Anakufanya kuwa mrefu na limwili mkubwa huku akili kama tatu. Zisikutishe hizo. Hayo ni morphology tu. Mungu anachokiangalia anabeba nini? Kusudi. Yusufu akaambiwa hivi, rafiki yangu hapa utoki. Lazima nijithibitishe kweli utakuwa mfalme kweli wewe, utakwenda kuwatawala kaka zako. Kapita mke wa mfalme. Lakini Mungu anaangalia ili kusudi kweli. Yusufu anaangalia, hapana. Kilichokuwa kinamwangalia hapa Yusufu ni uaminifu. Akamwambia Bwana, mimi siko tayari kumtenda Mungu hayo, bora nife. Sasa hivi tuchukulie, tujiulize swali, maana tunapofundishana lazima tuulizane maswali. Hivi tuchukulie Yusufu angetembea na mke wa Potifa, si ndio? Angeenda gerezani? Asingeenda, si ndio? Zile ndoto zingetokea? Asingetokea, si ndio? Kwa kuna mambo mengine Mungu anakufinya safi. Upite kwanza huko. Upigwe kweli kweli. Ukipigwa ukiangalia kama ni kusudi, wewe songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usiogope. Usitishike kukakaa upande sijui sura imebonyea, hamna, wewe endelea. Ili mradi umebeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akapelekwa gerezani. Kule bwana ndo talanta ikainuka kule. Bwana kuna kajamaa kana ota hapo. Mfalme Kisha enda kwa waganga hadi wa kienyeji wamtafsiri ile ndoto. Hamna. Jamaa akamwambia kuna dogo huku. Aliota jamaa akakatwa kichwa. Kaota huyu anakufaa. Sasa Mungu alivyokuwa ajabu. Asema hii issue sasa mimi yani Mungu ni wa ajabu sana. Mimi Mungu nampenda sana. Akatengeneza advertise. Kwanza anakuambia ndoto uliyoota. Sio unamhadisia. Yaani anakuambia umeota A B C D, jamaa unatoa macho. Yeye ndio hiyo hiyo. Ndio sasa maana yake ni hii. Sasa wewe jifikirie. Unasema mimi na ndoto inanisumbua sana, kwambia tulia. Yaani kabla ya tafsiri amekwambia ndoto uliyoiota. Hivi hapo unajibu tena? Sasa kama ndoto yenyewe kaijua na sijamwambia. Maana yake atakayoambia ndio jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu akatoka kirahisi safi. Njoo ukawe mfalme. Likatimia wazo la Mungu wakati anawaambia kaka zake nitawatumikia, wakaanza kumchukia. Lakini haikuwa rahisi. Jamaa wamemuuza pale kwa wale wafanyabiashara. Na ukishakuwa mfanyabiashara ni kama mtumwa, mara umebeba nani gunia nini, umepelekwa huko safi. Isikujalishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliwahi kuwinda? Ambaye amewahi kuwinda ni mchungaji tu jamani. Mimi nimewinda. Unakuwa na manati na kipago. Safi. Sasa mimi nawaambieni, yani Mungu angewapa neema mkayaona maisha ya nyuma yetu, ningesema basi kama na mimi ni hivi, kama katibu ni hivi na ulipita, mimi najitunza. Mimi nikwambie, yani maisha tuliishi sisi, nyie mnaueni. Mbona nyie mawaziri? Naona tu mimi nashangaa mnajiangusha. Unakuja umependeza safi, una perfume, umri huu. Yeye kwa kweli ni watu wa maana sana. Mchungaji anakusemaga yeye ni watu wa maana, nitakuwa mjitunze watu wa Mungu. Hem, tusimame.